Ukisema nimemwandalia unatengeneza attention, inaonekana zawadi kubwa, zawadi ndogo tu. Mamangu mimi najua anapenda accessories, na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, nisiende kushoto la kulia, sisikie si nani, hapana. Changu ni cha kwake yeye. Kwa najua mama yangu ampendaga, anapenda mambo ya accessories. Nimemletea accessories tu mama yangu leo, sina kikubwa wa nini. Nimeletea seti ya dhahabu. Seti hapa dhahabu ya kwake mama. Aha, hii seti ni ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ni ya kidogo, gharama yake sio mbaya. Lakini pia mamangu nimemletea, mamangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilinunulia Dubai, na hizi zingine. Aliko na bangili ndo katabasamu, ile sitajua hajaipenda, yani hizi ndo anapenda yeye. Sasa za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi ukichanganya nyewe, najua wanawake wengi tuliokuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa nitahitaja kidogo. Saa dola 64,000 hii. 64 kama milioni 166 hii saa. Hii nitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki, ndo kawaida saa zishi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166 eh? Kwa leti ya leo Diamond ni 167. Kwa leti ya leo milioni 167, saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana bana. Bado. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Ndio hivyo. Sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Lakini najua unapenda hivi vitu, unapenda bangili. Wewe bangili kishazivaa hapa hapa. Mimi najua anachokipenda. Bangili hizi. Mimi katika story ya maisha yangu, katika kuhangaika, niliiba pete ya mama yangu, nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, niliiuza. So sasa hivi nikiona dhahabu naona ninunulie mama yangu, kumuomba msamaha, lakini pia kumwambia kama ile pete yake sikupoteza.
Sasa hivi ni time ya kula. Mimi mama nakupa milioni 40, nakupa milioni 40 cash. Omi, lete mzigo, lete, kachukue kwenye gari, lete.
Kapozi. Akachukue wapi? Huyo ndo dereva wako au ni nini? Mheshimiwa,
Unajua umndani tuna vijana niliokuwa nao. Omari na Sibu ni wadogo zangu. Omari anajua gari yangu iko wapi. Katoe milioni 40 mletee mama Dangote. Nenda sasa hivi. Sasa unakaa hapo unasimama nini?
Katika kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya Mama Dangote, Diamond Platnumz amemzawadia mama yake zawadi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambayo ilikonga nyoyo za watu ni saa aina ya Rolex ambayo ameinunua thamani ya shilingi milioni 167 za Kitanzania, na mkufu wa dhahabu, mabangili na vitu mbalimbali ambavyo aliweza kumpatia. Kama ambavyo umetazama video, alikuwa anasema hana kikubwa zaidi cha kumpa mama yake, lakini ni hizo zawadi ambazo umeona alikuwa akizimention kwamba nimemletea bangili, mama yangu anapenda bangili, Lakini nimemletea mkufu wa dhahabu. Ni vitu ambavyo amekuwa akimletea, anasema mara kwa mara, lakini akasema vingine sivitaji vyote gharama au thamani yake, lakini kwa hii saa naombeni nitaje. Nimemnunulia mama yangu saa aina ya Rolex yenye thamani ya shilingi milioni 167 za Kitanzania na zawadi zingine mbalimbali ambazo nimekuwa nikimletea. Sasa Nasibu akaenda mbali zaidi akasema mali zangu zote ambazo mnaniona nazo ni za mama yangu, sipindishi macho wala kupepesa. Hii nyumba mnayoiona hapa, hiyo nyumba ya Madale ambayo Ommy Dimpoz anatujuza kiwanja walikinunua yeye na Nasibu, na maana ni nyumba ya Nasibu, lakini anasema ni nyumba ya mama yake. Mali zingine ambazo sijui mnaona Wasafi Media, sijui kuna nini kuna nini, vyote ni vya mama yake. Kwa hiyo yale mambo kama ya mke wa Ashraf Hakimi kwamba tutagawana, sijui tutafanya nini, jamani, kwenye urithi jina linasoma Sandra, sio Nasibu Abdul. Watu wakawa wanatia comment, kwa ameamua kuweka hadharani kwamba mali zake ni za mama yake. Ya, ndicho kitu ambacho aliweza kueleza. Sasa katika kutoa zawadi hizo, zilikuwa ni zawadi za Simba. Watu mbalimbali walikuwa wakiitwa pale, wanaweza kutoa zawadi gani? Moja kati ya watu ambao wamedoubt na kuanza kusema jamani, alikuwa kidogo amepiga kamnywesho au ni kitu gani? Kamnyweso alikuwa ni Haji Manara. Haji Manara aliahidi kumpatia Mama Dangote shilingi milioni 40 za Kitanzania. Pale akasema zipo kwenye gari. Mtu akasema sasa si uzilete? Akamwambia Ommy Dimpoz, unaweza kuingia kwenye gari yangu au wewe Nasibu unaweza kuingia kwenye gari yangu, nendeni mkazichukue. Sasa wajuzi wa mambo wanasema Haji ni kama alikuwa si unajua mitunzano ya watoto wa mjini, kwa sababu pale kwenye shughuli alikuwepo Zailisa. Kwa hiyo Haji bwana akawa inabidi apandishe dau la tofauti na zawadi za watu wengine ambazo wametoa. Kwa hiyo akasema yeye anampatia Mama Dangote shilingi milioni 40. Kipindi hata anaitaja, ukiangalia uso wa Mama Dangote unaona ni kama anaona mwaka anapigwa hapa kwa sababu yeye mwenyewe kama aamini. Watu mbalimbali walitoa zawadi zao, lakini zawadi ya Haji Manara ndio ilizua gumzo sana. Achilia mbali saa ya milioni 167 ambayo Nasibu amemtunza mama yake. Watu wanajua ni kwa Nasibu ni kitu kidogo, ni kitu kinachowezekana. Kwa hiyo ni upi mtazamo wako katika kauli ya Diamond Platnumz ambayo ameizungumza kwamba mali zake zote ambazo watu wanamuona nazo ni za mama yake na si zake kama ambavyo watu wamekuwa wakifikiria?
Nimkaribisha Alia. Alia, mama anasema Alia analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Alia. Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Alia uje kutoa zawadi kwa mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1